Najua kitu Bwana amenifundisha siku ya Alhamisi, Jumanne, kilikuwa kikubwa sana na kizuri sana. Kuna wakati tulikuwa tukizungumza, lakini kuna wakati sauti ya Bwana ilikuja kwamba watu hawa wanaweza wakazani nipo, kumbe niko nje. Kwa nini? Kwa sababu kuna kosa moja tu la mtu mmoja tu likasababisha Mungu awe nje, sisi tukizani yupo hapa. Kwa hiyo tunapotubu, ndio maana tumetanguliza maombi ya toba kabla ya ibada kuu. Yale maombi yanamleta Mungu kwenye madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu yuko katikati yetu, sasa tutamuona. Haleluya. Tulijifunza kitu kizuri sana siku ya Jumanne, kwa sababu kila leo Mungu huwa anatupa vitu vipya. Si ni kweli Margaret, eh? Haleluya. Mungu anazungumza nasi kila wakati. Tunamfurahia kwa sababu tunamuona. Haleluya. Tuliona jinsi ambavyo watu waliotuzunguka kuna wazuri na kuna wabaya, lakini tuliweka marafiki tulionao au watu ambao tunawaamini kwenye nafasi mbalimbali, iwe urafiki katika familia, iwe urafiki katika ofisi, iwe rafiki katika jamii, iwe rafiki mahali popote yule unayemwamini. Na tukaona jinsi Biblia ilivyo inatuzungumza juu ya ulimwengu tulionao leo. Kila neno, kila andiko, kila chochote ambacho kinapita kwetu kupitia neno lake ndivyo vitu ambavyo tunaviishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaona watu mbalimbali ambao walikuwa ni marafiki wa karibu sana wa Mfalme Daudi. Lakini tukamuona mtu alikuwa anaitwa Shimei. Shimei yeye alikuwa ni rafiki wa karibu sana na mfalme na alikuwa pia ni jemedari wake. Alimuamini, alimpenda na alikuwa akijua siri zote za mfalme. Lakini siku moja yule jamaa alipogundua kwamba sasa hivi mwanae Absalom anataka kumnyang'anya ufalme, na Absalom amepata wafuasi wengi, akaanza kuwaza mawazo mabaya. Kwa hiyo tukaona jinsi ambavyo marafiki tulionao wanavyokuwa na wewe kwa sababu. Mwambie jirani, kwa sababu. Hakuna mtu anakuwa na wewe bila sababu. Kwa hiyo zile sababu ndio zilimsababisha Shimei awe karibu na Daudi. Sasa ule ufalme au ile ardhi au ile kile alichokuwa anakitaka sasa kinaondoka, akashift. Ndio wale leo tunawaita machawa. Yeye yuko kwa ajili ya fursa. Fursa haipo, anafanya nini kwako? Anamtafuta mtu mwingine mwenye fursa. Haleluya. Ndio maana kwenye ulimwengu huu hatuna rafiki wa kweli, ila tunaye rafiki mmoja tu wa kweli, ni Mungu peke yake. Haleluya. Kwa hiyo tukaona jinsi ambavyo Shimei alipojua Absalom ameanza kupata wafuasi wengi na anaweza kuwa mfalme, akajiunga na Absalom. Siku mfalme Daudi anapita na watu wake, Shimei akaanza kumtukana mfalme Daudi na kumlaani, mtu aliyekuwa karibu naye, mtu aliyopendana, lakini ghafla akabadilika. Haleluya. Na hekima ya mfalme ikachukua nafasi. Haleluya. Mpaka mtu mmoja Abishai akamwambia mfalme, mimi naona huyu mbwa mfu tumuue mara moja, kichwa chake tukikate tu. Lakini mfalme akamwambia, yamkini huyu ametumwa na Mungu, siwezi kufanya chochote kwake. Haleluya. Mtu wa Mungu huwa ana mambo mazuri tu siku zote. Tatizo sisi hatujui namna ya kwenda mbele za Bwana.
Na leo Bwana atusaidie sana, watu tulionao tuwajue. We muangalie tu utajua, hata jietishe tu kwamba hauna pesa. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na kitu utawajua watu wako, na ukiwa hauna kitu utawajua watu wako sahihi kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo tulisoma kile kitabu cha Samueli wa pili sura ya 16 kuanzia mstari wa 5. Haleluya. Robo shantarabosika. Rafiki ulionaye. Na tukamuona mtu mwingine Abishai, na yeye Aitofeli, na yeye alifanya mambo mabaya sana. Haleluya. Karibu.
Amen. Basi mfalme Daudi alipofika Bahurimu,
Basi mfalme Daudi alipofika, tazama, kulitoka huko mtu mmoja katika nyumba ya Sauli, jina lake akiitwa Shimei mwana wa Gera.
tazama, kulitoka huko mtu wa jamaa ya nyumba ya Sauli, jina lake akiitwa Shimei mwana wa Gera. Alitoka akalaani
Alitoka akalaani alipokuwa mfalme Daudi akienda.
alipokuwa akienda. Tena akamtupia Daudi mawe
Tena Shimei bila aibu akamtupia mfalme Daudi mawe na watumishi wote waliokuwa pamoja na mfalme Daudi na mashujaa wote waliokuwepo naye.
na watumishi wote wa mfalme na watu wote na mashujaa wake wote waliokuwako huko, mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto. Na Shimei alipolaani alisema hivi, nenda zako, nenda zako, ewe mtu wa damu, ewe mtu usiyefaa.
Na Shimei alipolaani alisema hivi, nenda zako, nenda zako, ewe mtu wa damu, ewe mtu usiyefaa.
Bwana wa herufi kubwa amerudisha juu yako damu yote
Mungu mwenyewe amerudisha juu yako damu yote ya nyumba ya Sauli ambaye umetawala badala yake.
ya nyumba ya Sauli ambaye umetawala badala yake. Naye Bwana ametia ufalme katika mkono wa Absalom
Naye Bwana ametia ufalme katika mkono wa Absalom. Weka koma.
mwanao.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaanza kuona jinsi ambavyo Daudi alivyoanza kubadilikiwa na watu wake ambao aliwaamini. Kwa sababu gani? Waligundua kwamba ufalme atachukua Absalom. Lakini kwa nini somo hili? Tunaleta somo hili kwa manufaa yako wewe ambaye umemng'ang'ania huyo shoga yako kama kwamba kila jambo unamweleza. Siku moja utalia kama mfalme Daudi. Haleluya. Kwa hiyo Shimei akakosa nidhamu, hata kukumbuka ule ukaribu. Akahamia upande wa pili kwa Absalom. Anamwambia, ulitunyang'anya ufalme na umekuwa juu yako kwa sababu ya kumwaga kwako damu. Leo Bwana amelipia kisasi kwa ajili ya nyumba ya Sauli ndugu yangu. Haleluya. Ndivyo leo dunia ya leo watu waliotuzunguka wanavyotunyoshea kidole, wanavyokunyoshea kidole. Ukifanikiwa kidogo tu watu wanahangaika, wanatamani kujua. Wengine wanasema umepataje hizi fedha? Wengine watasema huyu mtu kuna kitu kilifanyika kwake ndio maana akapata pesa. Kwa hiyo kila mtu ana jinsi yake au staili yake au mapokeo yake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo marafiki tulionao wanaweza kuharibu vitu ambavyo unaviona. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Shimei alipomtukana mfalme, yeye mfalme hakujibu. Haleluya.
Yes.
Lakini mtu wa Mungu huwa Mungu anamuinulia mtetezi.
Amen.
Kwa hiyo Daudi amenyamaza, mtetezi akatokea.
Ndio.
Mtetezi akasemaje? Nenda kwa mtetezi.
Ndipo Abishai mwana wa Seruya
Ndipo Abishai mwana wa Seruya akamwambia mfalme,
akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu huyu
mbona mbwa mfu huyu anamlaani mfalme bwana wangu?
amlaani mfalme bwana wangu?
na nivuke na kusihi,
na nivuke na kuomba nikakiondoe kichwa chake.
nikaondoe kichwa chake. Mfalme akasema, nina nini nanyi, enyi wana wa Seruya?
Mfalme akasema, nina nini nanyi enyi wana wa Seruya?
Kwa sababu yeye analaani, na kwa sababu Bwana wa herufi kubwa
Kwa sababu yeye ana laani tu, na kwa sababu Mungu mwenyewe amemwambia mlaani Daudi,
amemwambia mlaani Daudi, basi ni nani atakayesema mbona
basi ni nani atakayesema mbona ametenda haya?
ametenda haya? Daudi akamwambia Abishai
Daudi akamwambia Abishai na watumishi aliokuwa nao, angalieni huyu mwanangu aliyotoka kwenye kiuno changu anautafuta uhai wangu, si zaidi.
na watumishi wake wote, angalieni huyu mwanangu aliyetoka viunoni mwangu anautafuta uhai wangu, si zaidi Mbenyamini huyu sasa.
Haleluya! Angalia jinsi ambavyo Daudi alivyokuwa na ufahamu wa tofauti sana.
Hallelujah.
Mtu wa Mungu huwa anajua namna ya kutumia kinywa chake kutamka.
Amen.
Alijua nikimtamkia huyu Shimei nitakuwa nimemlaani mwanangu Absalomu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana anasema nitawezaje kumlaani huyu wakati mwanangu mwenyewe amesimama kinyume na mimi, mtoto aliyotoka kwenye kiuno changu.
Say.
Sasa nikuulize wewe, huyo ni shoga yako. Sasa Daudi ni mwanae wa kumzaa kabisa, lakini amemgeuka mfalme, kamgeuka baba yake, anataka achukue ufalme kutoka kwa baba yake. Ndio ujue dunia tunaotembea nao leo. Haleluya.
Amen.
Nimeona klipu moja, jamaa mmoja anamchukua mtoto, anazunguka naye na bajaji, anampeleka shule na kumrudisha, lakini kumbe ndani yake kulikuwa kuna hila mbaya kwa mtoto. Alimchukua yule mtoto, ameanza kumbaka yule mtoto, ni wa kiume. Imagine dunia tulionayo. Unamwamini mtu, unamwamini anko aliyekuja kutembelea familia yako, eti anko ni kaka yangu huyu, ni ndugu wangu wa mama yangu huyu, ni mjomba wa familia yetu, unamlaza na watoto wako. Nakwambia hujui tabia ya yule aliyekuja kwako, ni mgeni. Haleluya.
Amen.
Tunaumba ulimwengu gani leo? Alafu tatizo kubwa haswa, Mama Veda, tunawaleta wageni lakini hatufuatilii mionondo ya watoto, mienendo ya watoto. Mtoto aliyebakwa, mtoto anaweza akakuonesha ishara kwa sababu ametishiwa. Ndio maana tunasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa.
Amen. Mtazidishiwa.
Hayo mengine ni ishara. Haleluya.
Amen.
Wanasema machale yamenicheza.
Yes. Amen.
Kuna kitu ndani kitakupa alarm kwamba huyu mtoto mbona amebadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unamfulia mtoto wako chupi, unakutana na vinyesi, unaona ni hali ya kawaida, unafua tu unaanika. Mbona huyu mtoto simuelewi, kila siku anajinyanyea, kwa nini hujitawazi? Hujafikiria nyuma ya hilo ulilolitamka, kwa sababu hatuna Mungu. Tunawaza masimu, tuna malaptopu, tuna mafaili nyumbani, tunaacha kazi za nyumbani, tunahamishia nyumbani za ofisini. Yani vitu ni shagala bagala. Tutapoteza kizazi, tutazalisha majambazi.
Say.
Mtoto ameanza nyumbani kudokoa pesa, unaona ni hali ya kawaida hiyo. Haleluya.
Amen.
Mtoto anakurudia asubuhi, mtoto anakurudia saa 8 za usiku, ameleta kitenge, ameleta pesa, mama hizi hapa, humuulizi. Tunazalisha nini?
Say.
Mtoto unaanza kuona tabia zimebadilika. Sisi wa mama tuna macho, Mungu alitupa macho. We are star. Sisi ni watu ambao ni nyota kwa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Tuna karama ya ajabu sana.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
We kazi tu kugombana na mume wako. Anarudi asubuhi, anarudi usiku, anarudi amechelewa, haachi hela, haachi matumizi, hatuoni watoto. Unabaki kuhangaika na Bwana, unaacha watoto wako wanaharibika. Haleluya.
Amen.
Mtoto amebakwa miaka yote hiyo. Na wamama wengine wako hapa wanalea watoto wa wamama wengine waliofariki dunia, au mama tu ameacha mtoto kwa baba yake, umeolewa wewe umemkuta, unamnyanyasa yule mtoto. Mwisho wa siku ndio huyu mtoto kilichomtokea. Mama yake alishafariki, hana wazazi. Kwa hiyo kitu kimemtokea ni mateso ndani ya familia. Paka anabakwa, hawezi kumwambia yule mama wa kambo, maana atamuua.
Yeah. Say.
Tunalea nini? Tumtafute sana Mungu, na hayo mengine tutazidishiwa.
Amen. Amen.
Mungu atakupa moyo wa kumpenda, kumjali huyo mtoto wa pembeni.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini tunafanya haya? Haleluya.
Amen.
Matokeo yake ni nini? Ashukuriwe Mungu, yule jamaa wamemuua.
Amen.
Naomba hata hiyo dhambi Mungu awasamee waliomuua, kwa sababu alichokifanya kwa mzazi yoyote aliyosikia hajaona, ni rahisi kuuliwa.
Say.
Naona hata amekufa bado walikuwa wanamuua, maana kichwa hakipo, kimesindiliwa hapo, kimepigwa we, yani mtu akitokea tu anapiga angalau hata afurahie.
Yes, amen.
Fikiria huyo mtoto aliyekuwa anabakwa, tena anaingizwa sheli, vyoo vya sheli hivi, wakawa wanamuona wanavyoenda, wanatoka, wanaenda, wanatoka, wakaanza kumfuatilia. Ni Mungu tu.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Tubadilike familia zetu, tuzijali, tuwapende watoto wetu, tuwatazame watoto wetu.
Amen. Amen.
Jaribu kukaa na mtoto wako siku moja. Haleluya.
Amen. Kabisa kabisa.
Mpe muda mtoto wako.
Amen.
Nyinyi wote mliozaa, rudini nyumbani kwenu. Mwite binti yako hata kama ana kwake, mwambie njoo tuongee. Niambie mwanangu unaendeleaje?
Amen.
Familia yako inaendeleaje? Watoto wanaendeleaje? Mumeo anaendeleaje au mkeo? Anza kutengeneza familia yako irudi kuwa bora.
Yes.
Kama kuna tatizo, kwa sababu umemuita kwa upendo, atakueleza tatizo.
Amen. Yes. Amen.
Tumeua binti zetu, tumeua vijana wetu. Haleluya.
Amen.
Nilikuta Arusha kwenye kanisa moja ushuhuda mbaya. Jamaa alikuwa anampiga mke wake sana, akawa anaenda kanisani, anamweleza mama yake, mama yuko bize na kanisa, ni mzee wa kanisa, yuko bize na Mungu. Mtoto anamwambia mama, mi napigwa. Mama angalia, juzi nimelazwa hospitali, nimezimia, nimeamkia hospitali. Huyu jamaa ataniua. Mama rudi, ndoa anayeheshimiwa na watu wote, kamheshimu mumewe. Labda una matatizo wewe. Angekaa chini akamsikiliza mwanae, angepata kitu.
Yes, amen.
Nenda karudi kwa mumeo. Binti kaenda, pigwa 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 binti, kumbe kichwa kile anavobamizwa kinaharibika. Siku alimpiga kichwani, alikufa. Haleluya.
Say. Amen.
Nilikuta ndio wameenda kuzika. Ndio hivyo sasa, kafa yule binti, wameenda kuzika, na aliyemuua alienda kumzika. Yaani unazikwa na aliyekuua.
Say. Say.
Niambie, kama hatuna Mungu tunafanyaje maisha ya leo? Tengeneza maisha yako na Mungu.
Amen.
Usimjidai una Mungu zaidi ya familia.
Yes.
Kaa na familia. Mungu ni Mungu wa familia.
Amen.
Sasa kama familia yako ukiweka mkakaa pamoja kwa upendo, lazima utajua tatizo.
Amen.
Leo Pastor Margaret, kaa na binti yako yule, kaa zungumza naye, Usianze kumkaripia kabla hajamaliza. Mwache amalize yote. Akwambie mpaka boyfriend aliye naye. Haleluya.
Amen.
Na matukio anayoyaona utapata viashiria, utapata darasa na utampa darasa. Haleluya.
Amen.
Watu leo, mabinti zetu hawa ambao hawajaolewa, ndio maana nimesema nataka tuwe na maombi kwa ajili yenu.
Amen.
Mabinti na vijana ambao hamjaoa na kuolewa.
Amen.
Tupate mwongozo wa Mungu, tuwaelekeze. Maana nini, jinsi gani unaweza kuomba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na uliye naye ana viashiria gani? Unajua Mungu anazungumza kwa vitu vingi.
Yes.
Mungu alizungumza na Mfalme Daudi kupitia Shimei.
Yes.
Alivyokuwa anamtupia mawe, anamlaani, anamrushia mavumbi. Mfalme alijua kwamba huyu nikimlaani, nimemlaani mtoto wangu wa kiunoni mwangu. Haleluya.
Amen.
Tunaweza kuwanyoshea watoto wa wenzetu vidole, lakini kumbe unajitukana mwenyewe.
Yes.
Wakati tunahitaji kuwaita hao watoto kwamba we binti, njoo tukuongee, nakupenda, mpe soda, jaribu kuzungumza naye, utaupata moyo wake.
Amen.
Kuna wengine amelala njaa, hana hela, afanyeje? Kuna mtu linampaga hela lakini linamtesa. Haleluya.
Amen.
Yaani sio mapenzi. Kuna watu wanafanywa mapenzi sio ya raha wala ya starehe wala ya upendo, ni wanateswa na kuumizwa tu, wanashindwa kuongea.
Yes.
Huwezi jua mtoto wako anabakwa kinyume na maumbile na ni mama na ana watoto, mume amebadilika. Mbona tunapokea kesi nyingi kwamba mimi mume wangu ananiingilia kinyume na maumbile, saa hizi nina maumivu makali, mimi nifanyeje? Ananishika kwa nguvu. Haleluya.
Yes.
Fikiria, mama ndio wewe sasa unafanyiwa hicho kitendo, unajisikiaje ndani? Na hauna pa kukimbilia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na ukija nyumbani mwa Bwana umkute na mchungaji kichwa chake nacho kimevurugwa na yeye, na yeye tena anakuambia basi achana na huyo, tuwe wote.
Hey.
Tuombe Mungu sana, dunia imebadilika.
Amen.
Unapompata Mungu mahali Mungu alipo, simama na huyo Mungu.
Amina kabisa.
Mahali ambapo unasikia amani ya moyo, baba ambaye anakukumbatia, anakushika kwa upendo usianguke.
Amen. Yes.
Huyo ndio Mungu wa kumshikilia.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Leo makanisa yana mambo mengi sana. Hayafanyi tena huduma. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Funguka akili yako. Acheni kudanganywa. Mahali ambapo Mungu yuko, achana na watu wanakushika kichwa, unazungushwa mpaka unaanguka kizunguzungu, alafu ukipiga kelele ndio wanakukalia, wanakukandamiza ili uendelee kupiga kelele waone ni mapepo. Haleluya. Hapa hatukushiki kichwa, hatukuombei hivyo vyote. Neno la Mungu ndio uzima.
Amen.
Neno la Mungu ndio ukombozi wako.
Amen.
Hili neno ndio litakutoa mahali pa chini.
Yes.
Hili neno ndio litakuinua sasa daraja lako.
Amina kabisa.
Haleluya.
Amen.
Wafuatiliza tu haya mafundisho tunawafundisha. Mkirudi nyumbani chumieni kufanyia practice haya maandiko. Mtaona kitu Mungu atafanya.
Amina.
Precious, marafiki zako waangalie vizuri. Ukiwa na kitu na usipokuwa na kitu. Wewe shoga yako anayokuja nyumbani anakukuta unakula, mnakula naye. Siku moja ficha chakula. Mwambie leo bwana, sina hela kabisa, hata sijapika. Akimaliza umbea wake ataondoka. Kesho akija mwambie hakuna leo tena, nakwambia sina hata hela. Nakwambia siku ya tatu humuoni. Ndio utajua ukweli huyu ni rafiki au ni wale machawa tu wanakuja tu kula wakati una waje tu kukumaliza. Haleluya.
Amen.
Maisha tulionayo ni hatari. Nimekuja kukuambia kwamba lazima tuangalie watoto wetu.
Amen.
Hali ni mbaya sana. Uko hapa, usije kama wewe. Lete familia yako hapa katika roho.
Amen. Hallelujah.
Tuwashughulikie.
Yes.
Kwa sababu tatizo ulilonalo sio lako, limetokana na wazazi wako. Maroho ya kurithi haya, ma family spirit. Tunatembea na umaskini. Hakuna aliyejenga kijijini, wewe unajenga mjini. Si lazima uingie mkopo ili nyumba iuzwe, urudi chini.
I say.
Haleluya. Ndio tumekuja kushughulika na wewe katika jina la Yesu.
Amina. Thank you, Jesus.
Na tutatoka.
Amen.
Tutatoka na watoto wetu.
Amen.
Tutatoka na familia zetu. Tutatoka na ukoo wetu.
Yeah.
Tutatoka nao.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Nampenda Mungu anavyotufundisha.
Amen. Amen.
Yaani nimefurahi kulipata hili somo. Nimegundua vitu vingi sana.
Amina kabisa.
Kwa sababu kuna vitu bado hatujavijua.
Kabisa.
Kadri tunavyoendelea kusoma ndivyo tutagundua mambo mengi ya kuvua.
Amen.
Kumbe kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuzungumza na siku. Kuanzia siku yako uliozaliwa, mwezi wako, mwaka wako, ile tarehe uliobebwa mimba, tunatakiwa kuikomboa.
Amen.
Tunatakiwa kukomboa nyaraka zote zilizowekwa muhuri.
Hallelujah. Yes.
Haleluya.
Amen.
Iwe ni muhuri wa daktari kwamba una HIV huwezi kupona, lazima uongeze siku. Iwe muhuri wa kansa kwamba hakuna dawa, lazima ufe. Iwe muhuri wa pressure, utakunywa dawa maisha yako yote.
I say.
Kumbe inawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Lazima Hamani afe ili tuweze kupenya. Huwezi kupenya bila Hamani kufa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na atakufaje? Hakufa kawaida. Kumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Esther. Alishuka mbele za Bwana. Kuna mtu aliitwa Mordekai. Alishuka mbele za Bwana.
Amen.
Akaeleza watu wote walio karibu nao washushani ngomeni kwamba hapa kuna rafiki mmoja wa mfalme Ahasuero. Huyu rafiki ni mbaya sana, anaitwa Hamani. Huyu Hamani ameenda kujikomba kwa mfalme kwa sababu mimi Mordekai sishuki na kumnyenyekea yeye. Kwa hiyo ile hasira ameigeuza kwenye familia nzima au ukoo mzima au kijiji kizima. Yawezekana tatizo lako wewe, kuna mtu tu ulibishana naye akasikia hasira, akaamua achukue hatua, aende kwa waganga wa kienyeji, akutupie tu kajini kadogo tukakutese ukoe, hakuna dawa inayokuponya. Hey, sijui upo hapo. Haleluya.
Amen.
Hakukuwa na shida yoyote, eti kwa sababu tu Mordekai ashuki na kunyenyekea kwa amani. Haleluya.
Amen.
Ndio marafiki hao tuliowaamini.
I said.
Mfalme alimpenda Hamani, akazidi kumuinua tu, anazidi kumpa cheo. Akasema kuna taifa moja we mfalme uelewi, limetawanyika kila mahali, lakini wao hawakuabudu wala kukuheshimu we mfalme. Esther 3 hiyo utasoma mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
He! Mfalme akashtuka. Mimi kumbe kuna taifa liniheshimu eh. Hachukui hatua ya kufanya uchunguzi. Ndo haya mambo tunawaacha watoto wetu ovyo ovyo tu. Mtoto anacheza, akitoka shule ametupa begi, amevaa nguo za kushindia. Huyo anarudi saa 2 za usiku. Mama naomba chakula, unampa chakula, hujui tabia. Haleluya. Tulipata mtoto hapa kanisani. Si unakumbuka wale walikuwa wanatoka Mbagala? Alikuja na mtoto wa kike na wa kiume. Yule wa kiume alikuwa mstaarabu sana, ukikaona ni mpole, kumbe yeye ana hiyo tabia siku nyingi. Mama alikimbiwa na mume, kabaki na watoto wawili. Kwa hiyo muda wote anawaza chakula cha hao watoto, hawazi tabia za watoto kuwafuatilia. Sijui unanielewa? Yaani tumetanguliza mambo yetu kuangalia watoto tu kwenye tumbo, lakini tunasahau hawa watoto wanahitaji kulelewa, bado ni wachanga.
Haleluya. Huyu Precious simama, ni mkubwa hivyo, anahitaji kulelewa huyu, anahitaji kufuatiliwa, anahitaji maangalizi makubwa. Sasa hivi huyu amepanga chumba. Haleluya. Je, familia yake? Kwa nini binti kama huyu hajaolewa amepanga chumba? Hana kazi, ana vibiashara vyake. Vile vibiashara vikienda vibaya, kodi analipaje? Sijui unanielewa? Analipaje kodi? Tumewaacha tu watoto. Mama, nimekuletea pochi, nimekuletea hichi na hichi. Kana mtoto, mwambie sasa hivi inaendaje biashara yako? Mama, biashara mbaya. Tafuta namna ya kumwezesha. Huna jinsi ya kumwezesha, anahangaika, anatumia akili nyingi, anateseka saa ya kodi ikikaribia. Niambie, huyo ataacha kujiuza? Kama kuna mahali panauzika. Unanielewa mzazi? Eh? Ataacha kuuzika huyu? Sasa unafikiri malaya wanaozunguka huko barabarani ni wana makosa? Kuna watoto pale mtaani, nenda zunguka, beba malaya mmoja, ingia naye kwenye gari, zungumza naye, mwambie hivi kazi unaifanya kwa nini? Utalia machozi. Anaweza akawa si yeye, kuna jambo ndani yake. Yamkini ametelekezewa mtoto, hana jinsi ya kumlea, hana hela ya kufanya biashara. Kwanza ukichanganya na roho ya family spirit, njoo mwanangu Precious, muda wangu unakaribia kuisha. Changanya na family spirit. Kama amezaliwa kwenye familia ambao haiolewi, watoto tu wanazaliwa lakini hawana baba, wanazidi kuletwa kijijini. Huyu anazaa anapeleka kijijini, anazaa anapeleka kijijini, anazaa. Ni mfano. Haleluya. Au niseme haleluya. Kwa hiyo lazima tukae na watoto wetu. Huyu binti ni mdogo sana, lakini ana mtoto. Sijui unanielewa? Mtoto wake yuko form 1. Ndo ucheke mwenyewe sasa. Uje ukae naye umuulize ilikuwaje. Ndo utajua historia yake mpaka kufika hapa leo. Haleluya.
Amen.
Tumeacha watoto wetu wamekuwa madangulo. Wanajiuza. Hawana mbele, hawana nyuma. Mama, kazi yako tu kuendelea na shughuli zako, na baba huko hamjui watoto. Jaribuni kuita familia. Jamani, mwanangu njoo tuongee.
Amen.
Imeendaje? Unaendeleaje? Haleluya.
Amen.
Tutapata vitu vingi.
Kabisa kabisa.
Tutajua mambo mengi kwao.
Amen.
Tunaweza kuwaokoa kutoka kwenye janga fulani.
Amen.
Tuwarudishe watoto kwa Yesu.
Amen.
Huyu hajazaliwa kwenye familia ya kiokovu, hajazaliwa kwenye familia ya Kristo, amezaliwa kwenye dini nyingine. Mambo ya maisha yao yalikuwa tofauti na kwetu. Alikuwa anajua waganga wa kienyeji, hakumjua Mungu, hakujua ibada. Ibada amezijulia hapa. Ni neema.
Amen. Amen.
Ndio maana tuwe na siku special kwa ajili ya maombi juu ya watoto wetu. Haleluya. Ukisikia kuomba, omba kana kwamba utaomba tena. Tatizo tukisema kuomba, mtu amekaa wakati huko nyumbani hakueleweki. Hakuna moto, hakuna chakula. Mume haeleweki, mke haeleweki. Shule watoto hawaeleweki. Watoto wanatembea na viraka, hawana viatu. Alafu ukija hapa omba, yani omba, yani kama unalazimishwa. Nikwambie, hakuna atakaye kulazimisha. Amua mwenyewe.
Amen.
Umekuja kwa Yesu, Yesu anaweza yote.
Amen.
Umekuja kwa Yesu, Yesu atamaliza yote.
Hallelujah.
Umekuja kwa Yesu, atasimama na familia yako.
Amen.
Umekuja kwa Yesu, Yesu atakuinua bure.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanisha imani yenye matendo izae.
Amen. Amen.
Haleluya. Lazima tusimame na Mungu. Tusiposimama na Mungu tutaua hawa watoto wetu.
Say.
Ashukuriwe Mungu hana HIV wala hana lolote. Sasa waza mfano ana HIV.
Amen.
Haleluya.
I say.
Alafu anakuja mama, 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 nimeathirika mama. Niambie mzazi, moyo wako utakavyokuwa. Niambie, ni siri yako na Mungu wako na mwanao, lakini tuwalete watoto kwa Yesu. Kuna watoto wengine wameambiwa wana HIV kwa sababu ya ndoto wanazoota. Zile ndoto wanazoota zinatupa sisi viashiria vya kujua ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wao.
Say.
Haleluya.
Amen.
Huyu anaweza kaota amechomwa na kitu ndani ya siku chache. Tumeona Jumapili kilichotokea, watu walioota ndoto.
Ndio.
Sasa amejikuta ameenda kupimwa, ameathirika.
Kabisa.
Mwingine ameota anaingiziwa dudu mdomoni, chululu, alafu akakojolewa nini?
Down.
Damu. Damu. Kwenda kupimwa, ameathirika. Fikiria huyo msichana, fikiria huyo ndo mtoto wako.
Hatari.
Tunawapeleka watoto jehanamu au tunawapeleka watoto mbinguni?
I say.
Utadaiwa damu yao. Ashukuriwe Mungu aliyekuleta hapa leo. Tuwafungue watoto wetu, tuwabadilishe watoto wetu, tuwarudishe kwa Yesu.
Amen.
Merisiana binti yako yule, mrudishe kwa Yesu. Peke yake hawezi. Njia ya kweli ni wewe. Wewe mwenye Yesu ndio una njia ya mwanao. Muonyeshe mtoto kwamba njoo, njoo nikuonyeshe mahali kwenye njia ya kweli. Mlete hapa, afanywe deliverance, arudi hapa, aanze kufuatilia mwongozo wa madhabahu.
Amen.
Ukimkosa Jumapili, piga hata vichwa, piga uone kitu Mungu atafanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tatizo hatuwaambii. Njoo mwanangu, leo kuna mchanga. Njoo mwanangu, leo kuna mafuta. Njoo mwanangu, leo kuna jambo Baba amesema atalifanya. Lakini siku zingine Haleluya. Unaweza ukadharau, unaweza ukabushiti, kila siku ibadani. Wewe usije, usituingizie matango pori, sisi tutakuja tunayemuelewa Mungu, maana ya Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya. Na safari yetu itakaa vizuri.
Amina kubwa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu kwenye maisha ni marafiki wabaya. Ukiwaangalia marafiki wa mfalme Ahasuero, amewafanyia pati yeye siku 7 wanakunywa na kula. Na huyu malkia mwingine, huyu Vashti, na yeye kwenye nyumba yake ya kimalkia ya kifalme, na yeye amefanya pati, wanakunywa na wanakuambia hivi, kunywa ni jinsi wewe unavyotaka.
Say.
Yaani kunywa jinsi wewe unavyotaka ndio amri ya mfalme. Sasa waza ile siku ya kunywa, maongezi yaliyoko kwa mfalme. Amezungukwa na watu wenye hekima, watu wenye maarifa, watu ambao wanaangalia nyota, wasoma nyota wa mfalme huyo. Wamemzingira marafiki waliokaa na kucheka naye. Siku ya 7 mfalme amelewa, anamwambia nani watu, nendeni mkanitie Malkia Vashti aje aonyeshe urembo wake kwenu, kwa sababu alikuwa ni mzuri wa uso. Esta 1 utasoma mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Analetwa malkia pale.
Malkia akasema siji. Mfalme si amelewa? Malkia akasema mimi siendi. Fikiria watu wa karibu na malkia na mfalme. Mmoja Amasi sijui akasema, ise mfalme, hili jambo ni baya sana. Wake zetu wakijua hizi taarifa hawatatuheshimu. Hata nyumba ya malkia wenzake wakigundua hili jambo hatutapata heshima sisi kama wanaume. Kwa hiyo jambo la kufanya hapa ni kubadilisha utaratibu, tafuta malkia mwingine. Haleluya. Kwa sababu ya ulevi, mfalme akasema fanyeni kama mlivyosema. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema baada ya hayo mfalme alivyorevuka kwenye ulevi wake akamkumbuka Malkia Vashti. Biblia inasema alimkumbuka. Haleluya. Lakini ameshatoa amri nyingine. Ndio anapatikana Esther. Kwenye maisha yetu, ni nani anayetoa amri kwenye maisha yako? Ni nani anayekuongoza kwenye njia zako? Ni nani anayekusaidia kwenye jambo lako lolote? Siri yako ni nani unayemweleza? Haleluya. Ushauri haukuwa mzuri, lakini walimsikiliza, akatii sauti ya marafiki ambao hawakuwa na faida yoyote. Haleluya. Ndio maana Shimei alimlaani mfalme. Lakini cha ajabu, siku Daudi, siku Absalomoni amekufa, huyo huyo Shimei alirudi tena kumlaki mfalme kwenye mto Yordan, anamuomba msamaha. Mfalme, usione tena siku ile, unajua ilikuwa tu niko akili zangu hazikuwa sawa na kadhalika.
Yes.
Naomba usichukulie ile kama ilikuwa nimeongea kama nimemaanisha. Si ndio marafiki walivyo?
Kabisa.
Chawa wanajua namna ya kula vizuri hela zako. Na wewe ulivyofala, mnamaliza hela baa wakati nyumbani maharage yamechemshwa.
Ise.
Mnakaa huko, kumbe hizi TikTok zinaongea ukweli. Mtu yuko anakula nani kitimoto na ndizi za maana, anaambiwa baba huku nyumbani unajua hela haitoshi. Anamwambia aisee, mke wangu fanya namna yoyote, hata mimi sina hela. Yeye anakula. Haleluya.
Ise.
Tuwe makini sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ahithofeli akamshauri mfalme Absalomu, nenda katafute wanawake masuria wa baba yako waliobaki, uingie kwao ulale nao, ili hawa watu wakisikia utatiwa nguvu kwa maneno yao, maana watajua kwamba wewe una nguvu sana. Haleluya. Ni nani anayezungumza juu ya maisha yako?
Amen.
Na Absalomu akaona kama ni maneno mazuri, na yule yule adui akaenda akapanda juu ya dari, akamtandikia kabisa mahali pa kulala na wanawake wa baba yake. Ni laana kiasi gani?
Ise.
Na ndio maana Absalomu alikufa mapema, kwa sababu waheshimu baba yako na mama yako ili upate heri na siku nyingi katika ulimwengu huu.
Amen.